Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 majira ya saa 5 kamili asubuhi huko maeneo ya Sabasaba katika mto Meta chini ya daraja la Jacaranda lopo kata ya na tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, ndugu Michael Mawelera Samson ambaye ana miaka takriban 63 ambaye ni padre wa kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, raia wa Malawi, mwenye passport namba MA 023166 ambaye alikuwa akihudumu katika shirika la Missionaries of Africa, yani White Fathers, alikutwa akiwa ameuawa na mwili wake ukiwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili, pia miguu yote miwili, mikono yote miwili vikiwa vimetenganishwa na kiwiliwili, kisha viungo hivyo kuviringishwa kwenye duvet, yani mattress na blanketi na kutupwa kwenye mto huo na watu wasiofahamika. Chanzo cha tukio hili kinachunguzwa na jeshi la polisi. Awali mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 11 jioni, padri huyo aliwaaga wenzake kuwa anakwenda kufanya mazoezi ya kutembea na hakurudi tena mpaka mwili wake ulipokutwa akiwa ameuawa umbali wa takriban kilomita 2 kutoka maeneo ya parukia, yani Youth Center. Msako unaendelea kuwabaini na kuwakamata wote walioshiriki tukio hilo. Jambo hili sio la kulivumilia. Sasa Kamanda Matei, huu ni mtihani kwako. Fuatilia kwa kina kuweza kubaini jambo hili, chanzo chake na kwa nini limejitokeza. Na nina imani kubwa na wewe utafanya hii kazi. Tunao vijana wazuri sana wa intelijensia. Tutafuatilia hata kama kwa kutumia njia gani, lakini lazima tubaini. Tufuatilie kuanzia kila kitu, sitaki niyataje hapa, na tujiridhishe pasipo na shaka, na watakao kuwa wamebainika tutawaweka hadharani, tuwatangaze hadharani na tuwajue kwamba wamefanya kitendo hiki kwa dhamira ipi.
Ya kufuatia tukio hili baya ambalo limetokea mkoani mwetu, naomba niwatoe shaka wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Barabara ile ya Jacaranda iko salama, watu waendelee kupita na kufanya shughuli zao za kiuchumi. Hili tukio limetokea kwa mtu mmoja, lakini tunaamini mpaka tukio litokee, na maana kuna motive huko ndani yake. Kuna kakitu kamevuta mpaka mtu anaenda anafanya kile. Kwa hiyo sio maana kila mtu akipita pale kuna wauaji wako pale wanataka kumuua huyu, wanataka kumuua yule, hapana. Kuna kakitu kingine kako ndani. Hili swala nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchunguzi wake unakwenda kwa kasi kubwa na sisi tuna uhakika kabisa kwamba wahusika tutawatia mbaroni. Sitaki kueleza nimefuatilia kitu gani kwa sababu kale ni kasiri ketu ka upelelezi, kale kako chini, tumeshaanza kupata vielementi vya kujua kuliko kilichotokea. Nizidi kuwaomba tu wana Mbeya na Watanzania, kuna mtu atakuwa anajua kitu. Marehemu hakuwa anaishi peke yake, alikuwa anaishi na watu, anakaa na watu na kila kitu. Mtu anaweza akajua movement za Matei ziko hivi, ziko vile, ziko vile, ziko vile. Kwa hiyo naomba watusaidie kutupa pia, atatusaidia katika kupata jibu la kilichotokea.